Kelvin alikumbuka jinsi alivyokuwa akimpenda mno. Alikumbuka ndoto walizokuwa nazo. Alikumbuka pete aliyomvisha. Ndipo alisimama na kumshika mkono mama yake, huku akimsogelea kisha kumkumbatia. Lakini ghafla mlango ulifunguka. Kelvin alishtuka huku akitetemeka. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya 3 ya simulizi ya Laana ya Familia. Mimi langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi na la kuzingatia, wewe mpendwa wetu mpya wa chaneli yetu hii ya Simulizi, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi na simulizi zetu mbalimbali. Nawe ndugu yangu wa nguvu kabisa, usisahau kulike na kucomment hapo ili tuende pamoja katika mwendelezo huu wa sehemu hii ya 4, Laana ya Familia. Tusonge pamoja. Basi Aisha aliporudi aliwakuta wote wakiwa kimya, kwa maana walikuwa wameshtuka sana. Mbona mmeshtuka? Alafu mpo serious hivyo? Aliuliza huku akitabasamu, lakini hakuna ambaye alijibu vizuri kati ya mama Aisha na Kelvin. Usiku huo Kelvin hakika hakulala hata kidogo. Alikaa nje. Alikuwa amekaa tu nje ya nyumba akiwa anatazama giza. Akili yake ilikuwa inapasuka mno. Mungu, kwa nini? Kwa nini mimi jamani? Kwani mimi nimekosea wapi? Kwa nini majaribu kila siku mimi? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha hivi? Mbona hapa kuna kitu sielewi mimi? Jamani, hii ikoje? Ina maana Aisha ni mwanangu au vipi? Yaani laiti ningekuwa na uwezo wa kuona kile ambacho kilipita ama kilichofichwa, basi hakika hili ningeliangalia kwa ukubwa wake. Sielewi. Huyu Aisha ni mwanangu au vipi? Hii ina maana gani? Au ina maana siku ile nilivyokutana na mama, mama alipata mimba? No, hapana, haiwezekani. Sasa jamani, kama ikiwa hivyo kweli, oh, sura zetu tutaziweka wapi sisi? Jamani, jamii itatuchukuliaje sisi? Lakini yote tisa. Je, Aisha akijua? Aisha akijua ukweli, nini kitatokea jamani katika maisha yangu mimi? Kelvin aliumiza kichwa. Aliumiza kichwa mno. Mno sana. Hatimaye alibaki akijilaumu, machozi yakizidi kumtililika. Yalikuwa machozi ya uchungu, yani ni uchungu mkali uliokuwa na uchungu ndani ya uchungu wake. Yani alijilaumu mno. Ndipo alipokaa kwa kutulia, kisha akaanza kujisemea na moyo wake. Mimi Kelvin, katika maisha yangu yote ya hapa duniani naahidi kuichukia pombe.
Naahidi kuichukia na sitotaka kuiona pombe. Sitaki kabisa kuisikia. Na sitokuja kunywa pombe tena abadan. Siwezi. Kwa sababu haya yote chanzo ni ulevi. Laiti kama nisingekunywa pombe, hakika nisingefanya hivi haya yote, wala mama yangu asingefanya hayo yote, na wala tusingefikia hapa. Ulevi umesababisha jambo ambalo limekuwa laana ya familia. Hakika laana ya familia imeanza kutapakaa. Basi Kelvin aliangalia dirisha la chumba chake, kisha akaangalia chumba ambacho Aisha alikuwa amelala. Ndipo machozi yalizidi kumbubujika. Alimpenda kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote, kwa akili zake zote. Lakini cha ajabu, Aisha alikuwa dada yake. Na kilichomchanganya zaidi, hakuwa na hakika, kwani huenda pia ni mwanaye. Basi asubuhi iliyofuata, Aisha aligundua hali ya ajabu kati ya mama yake pamoja na Kelvin. Kila mmoja alikuwa akimkwepa mwenzake. Mama, kuna tatizo kwani? Hapana mwanangu, wala hakuna tatizo. Eh? Kweli mama? Ya, hakuna tatizo. Nipo sawa kabisa. Lakini hakuna aliyekuwa sawa. Basi siku hiyo Bosco alifika kuwasalimia. Alimkumbuka sana rafiki yake Kelvin. Ndipo baada ya kufika alimkumbatia kwa furaha sana bwana Kelvin. Karibu bwana. Karibu tena bwana Bongo. Sasa hivi naona umekuwa mtoto wa Madiba. Maana naona sasa hivi umekuwa mtoto wa Madiba rafiki yangu. Bosco alikuwa akimtania rafiki yake. Lakini alipomuona Neema ambaye ni mama yake na Aisha pamoja na Kelvin, basi uso wake ulibadilika kidogo. Alikumbuka mbali. Alikumbuka mbali mno. Kelvin aliwahi kumweleza kidogo kuhusu yaliyotokea zamani. Yaani aliwahi kumhadisia Bosco walau kwa uchache, bila kusema ukweli wote. Ndipo Bosco alihisi hali ya ajabu ndani ya nyumba ile, na alipomuona Aisha akiwa karibu sana na Kelvin alianza kupata mashaka. Jioni hiyo Aisha alitangaza habari kubwa. Mama, tunataka kuoana rasmi, mimi pamoja na mwenzangu Kelvin. Neema alihisi presha ikipanda. Ilipanda presha ghafla. Kelvin alishusha macho, yani kwa mshangao. Bosco alibaki akiwa ameduaa. Mama, hata tarehe tunaanza kupanga, Aisha alisema kwa furaha, tena kwa furaha isiyo kifani. Ndipo mama Aisha alianza kushindwa kupumua vizuri. Mama, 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 nini shida mama? Ghafla alianguka tena chini. Safari hii hali yake ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya zaidi na zaidi. Yaani ilikuwa mbaya kuzidi hata hapo mwanzo. Ndipo walipoamua kumkimbiza hospitalini usiku huo. Daktari alipomchunguza alimwambia ya kwamba presha yake imepanda sana, na hii yote husababishwa na kutokana na msongo mkubwa wa mawazo. Aisha alilia, alilia mno.
Lakini Kelvin alijua chanzo halisi cha yale yote ambayo Mama Aisha anapitia. Na akiwa amesimama nje ya chumba cha hospitali, Kelvin alihisi maisha yake yote yakimzonga kwa mara nyingine tena. Basi Bosco alimfuata pembeni. Kaka, kuna nini kinaendelea? Kelvin alimtazama kwa macho yenye maumivu makali, kisha taratibu akasema, Bosco, Bosco, Aisha. Aisha nini kaka? Kelvin aliendelea kumweleza. Da, sijui nikwambie nini rafiki yangu Bosco, sijui nikueleze nini, sijui nianzie wapi kukueleza ili upate kunielewa, maana hili ninalotaka kukwambia ni jambo zito. Niambie tu mzee. Niambie bwana, hamna shida. Aisee Bosco ndugu yangu, wewe ni zaidi ya rafiki yangu. Huwezi amini, leo nakutamkia rasmi, Aisha ambaye ni shemeji yako, lakini kumbe sivyo hivyo. Kaka, Aisha ni damu yangu. Ha? Unasemaje? Bosco alibaki ameganda kama mjusi aliyebana kwenye mlango. Una maana gani kusema hivyo? Kelvin machozi yakaanza kumtoka. Aisha ni dada yangu, lakini pia Aisha ni mwanangu. Basi ndipo hapo hapo radi ilipasua anga la Dar es Salaam, huku mvua kubwa ikianza kunyesha nje ya hospitali, kana kwamba mbingu nazo zilikuwa zinaomboleza siri hiyo ya kutisha iliyokuwa baina ya Mama Aisha na mtoto wake wa kuitwa Kelvin. Mvua iliendelea kunyesha kwa nguvu nje ya hospitali ya mkoa. Maji yalikuwa yakitiririka kwenye vioo vikubwa vya madirisha, huku radi zikiendelea kumulika anga la usiku, ikiwa kwa vipindi vipindi. Bosco alikuwa amesimama mbele ya Kelvin akiwa bado ameduaa. Kaka, una maana gani kusema ya kwamba Aisha ni dada yako? Bosco alikuwa haelewi, kila dakika alikuwa anauliza. Safari hii aliuliza kwa sauti ya chini lakini yenye mshtuko mkubwa. Kelvin alishika kichwa, yaani alishika kichwa chake kwa maumivu. Mimi mwenyewe siamini, siamini kabisa. Ndipo Bosco alimvuta pembeni, tena pembeni zaidi, karibu. Ilikuwa ni yapata majira fulani hivi. Basi alimsogea karibu na korido tulivu ya hospitali. Kelvin, nieleze kila kitu sasa hivi. Niambie ukweli ili niweze kukushauri vizuri. Kelvin alikuwa amekaa kwenye benchi huku machozi yakimtoka kwa mara ya kwanza mbele ya rafiki yake. Kisha akaanza kusimulia siri aliyokuwa ameficha kwa miaka yote. Sikia Bosco, nikueleze ukweli kabisa. Kaka, huu ninaoenda kukwambia ni ukweli. Ni ukweli kabisa, uliokuwa na ukweli ndani ya ukweli wake. Bosco, wewe ni rafiki yangu, lakini pia wewe ni zaidi ya ndugu. Nakusisitizia kwa sababu nataka nikwambie ukweli. Hii ni laana ya familia. Ujue Siku ile usiku nilikuwa nimeweka ahadi na yule mwanamke aliyekuwa mpenzi wangu. Yupi huyo mzee? Irene? Ndio. Ndio huyo yo. Ilikuwa ndo kwa mara yangu ya kwanza kabisa kukutana naye na tulikubaliana. Sasa Temba aliniambia ni busti koromelo, yani kwa kunywa mvinyo kidogo. Una maana gani yani? Sijakuelewa maana. Ah, Bosco, embo acha mambo ya kizamani. Temba aliniambia nichachue pombe kidogo. Basi mimi nilikunywa mpaka nikalewa. Alafu huwezi amini, yule mwanamke hakufika kabisa siku ile. Ehe, ikawaje kaka? Kaka, hapo ndipo lilipoanzia timbwili. Hapo ndipo lilipoanzia balaa. Yaani hapo ilikuwa hatari. Kumbe muda huo wote mama naye alikuwa ametoka, ameenda kulewa. Na akiwa ana hili wala lile, sijui nisemaje, alikosea kuingia chumba. Baada ya kuingia chumbani kwake, yeye akaingia chumbani kwangu. Ile hali mimi na yeye tulikuwa hatujitambui. Pombe zilitupanda vibaya mno kichwani. Alafu taa hakuna. Mimi nilijua kuwa ni Irene ambaye nipo naye kitandani. Maana mama alivyofika alijitupa kitandani moja kwa moja. Basi asubuhi ilipofika, wakati tunaamka, najikuta nilikuwa nipo na mama. Tena kitanda kimoja, akiwa amelala kifuani kwangu. Tumejifunika shuka moja. Miili yetu ilikuwa kama tulivyozaliwa. Na hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Na iko ndicho kinachonifanya nichanganyikiwe. Nacho ndicho kilichokuwa chanzo cha mimi kuweza kukimbia nyumbani. Haitoshi, kumbe mama siku ile, sijui nikwambie nini, alipata ujauzito. Na ujauzito huo ndio huyu Aisha unayemuona hapa. Mzee, unachokisema unamaanisha? Bosco alijikuta amepatwa na kigugumizi. Sasa nisikilize Bosco. Aisha mimi ni mpenzi wangu toka tukiwa Sauzi, na yeye ndiyo chanzo kikubwa cha mimi kuweza kurudi Tanzania. I say, kaka. Kaka, I say kweli laana ya familia. Mama, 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 mama. Mungu wangu. Nachanganyikiwa mimi. Oh. Mwe. Sijui kabisa cha kufanya. Sikiliza nikwambie kitu Bosco. Wacha mimi nikwambie ukweli. Mimi sasa hivi natamani nipotee duniani. Natamani mwisho wangu wa dunia. Wewe, maneno gani hayo unaongea? Hiyo do. I say. Sijui hata nieleze nini rafiki yangu. Huo ni mtihani tena usioelezeka. Je, Aisha anajua chochote kile juu ya hili?
Hapana, hapana, hajui chochote. Bosco alibaki kimya kwa muda mrefu sana. Ndipo alivuta pumzi ndefu, kisha akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, hii hatari, alisema kwa taratibu. Kelvin aligonga ukuta kwa hasira. Nimechoka, nimechoka mimi. Maisha yangu yote yamekuwa ya laana. Ah, nachoka, nachoka kabisa mimi. Bosco alimshika mabegani. Tulia kwanza, tulia kwanza mzee, usiwape faida wala usipige kelele. Katika namna ya kuwapa watu faida, kuna watu wapo macho kwa ajili ya kukusikiliza wewe. Tulia kwanza, lazima tufikirie fika nini cha kufanya ili kuweza kutatua hili tatizo. Kelvin alizungumza kwa uchungu. Tazama, nimemvisha pete na kumbe ni dada yangu. Eh? Ni dada yangu kabisa. Isitoshe pia nahisi kabisa ni mwanangu. Sauti yake ilivunjika kabisa. Bosco alijua hakuna maneno ambayo yangeweza kutuliza maumivu hayo. Ndani ya chumba cha wagonjwa, Neema alikuwa amelala, huku mashine zikitoa sauti ndogo za vipimo. Aisha alikuwa amekaa pembeni yake akimshika mkono. Mama, mama, nini kinaendelea? Eh? Kinaendelea nini huko? Aliuliza kwa machozi. Neema alimwangalia mwanae ambaye ni wa kike. Tena alimtazama kwa huzuni kubwa. Alitamani aseme ukweli, lakini kila alipotaka kufungua mdomo, hofu ilimziba. Ilimziba kabisa. Kuna vitu maishani ni vigumu sana kuvieleza, alisema taratibu. Aisha hakuweza kuelewa lile jambo. Mama, tangu nimlete Kelvin umebadilika kabisa. Neema alifumba macho, ambaye ni mama Aisha alifumba macho. Mwanangu, mwanangu, kuna siku ukweli unaweza kuumiza kuliko kifo. Aisha alishtuka. Alishtuka kusikia maneno hayo. Mama, unanitia hofu ujue. Lakini kabla mama Aisha hajajibu, daktari aliingia ndani. Mgonjwa anahitaji kupumzika tafadhali. Aisha alitoka nje akiwa na mawazo mengi, na alipofika koridoni alimwona Kelvin akiwa amekaa peke yake, huku akiwa ameinamisha kichwa chake chini. Na alipomsogelea polepole alimweleza, "Baby." Kelvin alikuwa bado amenyamaza. Aisha aliketi pembeni yake. Mbona kila mtu anakuwa wa ajabu? Kelvin hakuthubutu kumtazama usoni. Kila alipomwangalia alihisi moyo wake ukichanika vipande viwili. Nimechoka. Nimechoka mimi, alisema kwa sauti ya chini. Aisha alimkumbatia, lakini Kelvin alihisi kama moto ulikuwa unachomwa mwilini mzima. Siku iliyofuata Neema aliruhusiwa kurudi nyumbani, lakini hali ndani ya nyumba ilikuwa nzito sana. Hakuna aliyekuwa akizungumza kwa uhuru. Aisha alianza kuhisi kuna siri kubwa iliyokuwa imefichwa ndani yake. Usiku mmoja akiwa jikoni, alimkuta Bosco akiongea na Kelvin kwa sauti ya chini. Lazima umwambie, Bosco alisema. Kelvin ndipo alipotikisa kichwa. Siwezi. Utamwacha aendelee kuishi kwenye ugongo? Hapana, Aisha alishtuka. Alijificha karibu na mlango.
huku akiendelea kusikiliza. Kelvin alisema kwa maumivu, ukweli ni huu, na ukweli huu ndio utakaoamua. Moyo wa Aisha ulianza kwenda mbio. Walikuwa wanazungumzia nini? Ghafla kikombe kilichokuwa mkononi mwake kilidondoka. Kilidondoka tu pwa. Kelvin na Bosco waligeuka haraka. Aisha, Aisha, lakini tayari alikuwa amekimbia kuelekea chumbani kwake. Usiku huo alilia sana. Akili yake ilijaa maswali, tena maswali yasiyo na majibu. Kwa nini mama yake alikuwa na hofu? Kwa nini Kelvin alikuwa akiteseka hivyo? Na ni ukweli gani ambao ungeweza kumuua? Asubuhi yake aliamua kumfuata mama yake moja kwa moja. Mama, nataka uniambie ukweli. Nimechoka, nataka uniambie ukweli. Basi ndipo mama Aisha alishtuka. Ukweli gani? Kilichopo kati yako na Kelvin? Tafadhali naomba uniambie. Neema alitikisa kichwa huku akitetemeka. Hakuna kitu mwanangu, hakuna kabisa. Mama, tafadhali usinidanganye, Aisha alisema kwa sauti ya juu. Tangu tumefika kila mtu anaogopa. Neema machozi yake yalianza kumtoka. Aisha, niambie ukweli. Tafadhali mama, niambie ukweli. Lakini Neema hakuweza kueleza chochote kile. Alianguka chini huku akilia tu. Aisha alitoka nje akiwa amechanganyikiwa zaidi. Basi Kelvin alikuwa amekaa pembezoni mwa fukwe za bahari. Mawimbi yalikuwa yakiendelea kugonga katikati ya fukwe hizo. Tena yalikuwa yakigonga kwa nguvu huku upepo ukivuma. Ndipo Kelvin aliangalia pete. Alikumbuka pete aliyomvisha Aisha. Mikono yake ilitetemeka. Alikumbuka jinsi walivyokutana, jinsi walivyopendana, na sasa kila kumbukumbu ilikuwa imejaa maumivu. Alitamani kutokuwahi kurudi Tanzania. Ndipo ghafla simu yake iliita. Ilikuwa namba ya Richard kutoka Afrika Kusini. Kelvin, uko sawa kweli kaka? Umeonekana ukupotea sana, yani kupotea kabisa. Kelvin alijibu kwa sauti ya chini mno. Niko kwenye matatizo. Richard alishtuka. Tatizo gani? Ndipo Kelvin alikaa kimya kwa muda. Maisha yangu yote yalikuwa uongo. Richard hakuelewa, lakini alimsikiliza. Jioni hiyo Aisha alimfuata ufukweni. Alimkuta akiwa amekaa kwenye mchanga akitazama bahari. Kelvin, Kelvin! Ndipo Kelvin alifumba macho kwa maumivu. Kwa nini unanificha? Hakujibu. Aisha alikaa pembeni yake. Kama kuna matatizo tutalimaliza pamoja. Kelvin machozi yakaanza kumtoka. Aisha, kuna vitu vingine havirekebishiki kabisa. Aisha alimshika mkono. Sikia, unajua ninakupenda. Kelvin alitaka kupiga kelele. Alitaka kumwambia ukweli, lakini alishindwa. Badala yake alimkumbatia kwa nguvu huku akilia kimya kimya. Na Aisha hakuelewa kwa nini mwanaume yule aliyempenda alikuwa analia kama mtu aliyepoteza kila kitu duniani. Basi usiku huo Neema alifanya uamuzi. Aliandika barua. Barua ndefu yenye ukweli wote. Usiku huo Neema alifanya uamuzi. Aliandika barua. Ilikuwa barua ndefu yenye ukweli wote. Aliandika kuhusu Mzee Juma ambaye ni mume wake, yani kifo chake, chanzo cha ulevi ndani ya familia uliopelekea machafuko na laana za familia kuanza kutawala katika familia. Basi katika usiku ule mbaya na jinsi Aisha alivyotungwa mimba, machozi yalikuwa yanadondoka kwenye karatasi. Baada ya kumaliza, aliificha chini ya godoro.
Yani chini ya godoro lake. Hakujua kwamba usiku huo huo mtu mwingine alikuwa amekuja kufanya usafi na hivyo aliiona. Na alipokuwa akisafisha kitanda aliona bahasha, na ile bahasha ikiwa ya wazi kabisa. Alisoma mistari michache, uso wake ukabadilika ghafla. Haiwezekani! Haiwezekani! Alianza kutetemeka. Siri hiyo ilikuwa mbaya kuliko alivyokuwa amezani. Siku iliyofuata, wananchi na mtaa mzima, mambo yaliendelea kama kawaida. Mama Tunu hakuweza kuvumilia kuweza kuibeba siri hiyo akiwa yeye peke yake, kwa sababu ndiye aliambiwa na Mama Kelvin. Basi naye alimueleza rafiki yake mmoja wa karibu. Tena alimueleza kwa siri, lakini siri huwa haisafiri peke yake. Jioni hiyo Aisha alitoka dukani na kusikia wanawake wawili pembeni ya barabara. Mungu apishe mbali. Eti kaka na dada? Hii inawezekanaje? Aisha alisimama, moyo wake ulipiga kwa nguvu. Aliwasogelea. Mnasemaje? Wanawake wale walinyamaza ghafla. Hakuna dada wala kaka aliyejibu, lakini Aisha aliwashika mkono mmoja. Niambieni. Walitazamana kwa hofu. Kisha mmoja akasema, muulize, muulize mama yako. Aisha alihisi miguu yake ikilegea. Alikimbia nyumbani kwa kasi isiyo ya kawaida. Alimkuta Neema sebuleni. Mama, alipiga kelele. Neema alianza kutetemeka. Aisha, machozi yake yakaanza kumtoka. Niambie Kelvin, ni nani? Huyu ni nani? Neema alifunika uso wake kwa mikono huku akilia kwa uchungu usio wa kawaida. Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi ya laana ya familia. Mambo yameanza kunoga, mambo yameanza kuchangamka. Usikose katika sehemu ya 5 ili kuweza kupata fumbo hili lisiloweza kuelezeka. Mimi langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Asante na kwaheri.